Halo, sasa hapa nawawekea dawa, sogeza kamera. Watu wengi huwa wanasema kwani unatumia kipimo gani? Jamani, dawa tunakadiria. Umeona maji yao? Maji ni machache sana kwa sababu hawawezi kumaliza maji mengi. Ukiweka maji mengi maana yake unachezea dawa, kwa sababu haya maji tunabadilisha baada ya masaa 24. Kwa hiyo ukiwekea mengi na hawana uwezo wa kumaliza, maana yake unachezea dawa. Sasa kwa sababu wako wadogo wadogo na wanakunywa kidogo, tunaweka dawa kidogo. Kijiko nimetumia hiki hapa cha chakula, tunakadiria tu kidogo. Umeiona hii? Tutaongeza kidogo kwa sababu hii ni vitamini, haina shida. Tayari nachukua Chima Farm, acha kutembeza tembeza kamera ovyo ovyo. Chima Farm hii ndo antibiotic, inaenda kukausha vitofu, inaenda kutibutibu magonjwa ya matumbo. Kwa hiyo tunaweka kiasi ambacho tunajua kwamba itaenda kuwasaidia. Hii ndio inayokusaidia wewe au vifaranga wako anapoharisha kinyesi kiachie, kisigandegande kule nyuma. Hii ndio inakwenda kukusaidia. Hii hapa. Kwa hiyo wakinywa hii wiki nzima, siku zile 5, hayo mambo ya kugandaganda kinyesi hautayaona, kuharisha harisha hautaona, na vifaranga wako hawawezi kufa, my people. Unaona eh? Nimeweka kiasi kidogo tu. Tulia hapo. Kwa hiyo nataka niweke na glucose. Tunaweka na glucose. Hii ndio inawasaidia kuondoa uchovu wa safari. Hii hapa kiasi tu. Nayo tunaweka humu, hazina madhara hizi kuchanganya. Sio kila dawa tunachanganya. Inua kamera. Sio kila dawa tunachanganya. Kuna dawa ambazo huruhusiwi kuchanganya. Ila hizi hapa tunachanganya na hazina madhara yoyote. Baada ya hapo tunaichanganya hii dawa yetu vizuri. Alafu tunajaza kwenye vyombo vyetu. Ingiza moto. Ingiza moto. Kwa hiyo tunajaza kwenye vyombo vyetu. Then
Pisha mama.
kuna kitu nataka kufanya hapa. Hizi box hizi ndio huwa natumia, naweka hapa ili juu ya hii box nije niweke maji. Shusha kamera sasa. Ili nije niweke maji kusudi gazeti lisiloe. Naweka hapa juu hivi, na lazima niangalie nisije nikafunika kifaranga. Tulia huko kwa endelea kuangalia kifaranga. Lazima niangalie ili nisije nikafunika kifaranga chini ya kifuniko cha maji. Ukimfunika huyo kifaranga hapo, maana yake ndio umeshaua. Nakimbia sana na hiyo kamera, unaharibu video. Leo niko na makameramani wageni tu hapa, shughuli pevu. Haya, hapo tumeshawekea maji ambayo yana vitamin, yana Chima Farm na glucose. Sasa nawadondoshea chakula. Chakula chao nimechukua backbone. Nimechukua backbone kwa sababu naamini ujazo wao ni mkubwa kuliko kwingineko. Kwa hiyo nitaweka backbone hapa kidogo.
Chini tu. Naweka na hapa kidogo. Naweka na hapa kidogo. Na hapo kidogo. Hapa pia naweka kidogo. Hapa kidogo. Usijali. Usijali hapa chini sasa, mbona kuna kinyesi? Usijali. Usijali kwa sababu hapo chini pana kinyesi, kwa sababu kuna hiyo Trima Farm. Huwezi kuzuia kuku kula kinyesi. Hauwezi kuzuia kuku kula kinyesi. Hapo chini lazima patachafuka, lazima wajisaidie. Na unaona kinyesi chao ni cha kijani alafu kina uharisho. Hiyo Trima Farm ndio inaenda kuwasaidia huko. Kwa hiyo wewe isikupe shida. Weka chakula chako pale, weka chakula chako pale, watakula hicho chakula, hiki chakula mpaka wamalize, utawawekea kingine. Mimi nitawawekea hapa chini kwa muda wa siku hizi 3. Alafu baada ya hapo ndo nawawekea besensi. Nataka nikuonyeshe besensi. Mnatembea tembea mno na kamera wewe. Umeona hii beseni? Hii ndo nitawapa hii. Inaonekana? Hii ndo nitawapa, lakini baada ya siku 3 wataendelea kula hapa chini kwanza. Mpaka baada ya siku 3 wapate nguvu waweze kurukaruka na nini, hapo ndo nitawekea. Na kipimo, mimi chakula natumia kipimo hiki hapa. Hapa sasa hivi siwapimii chochote. Siwapimii chochote. Isipokuwa wakishafika wiki 2 broiler nitaanza kuwapimia. Sasa sitawapimia. Sasa nitaanza kuwapimia wakishafika mwezi mmoja. Wanapoingia mwezi wa pili sasa ndo nitaanza kuwapimia. Lakini broiler wakifika wiki 2 nitaanza kuwapimia. Kwa hiyo wakishafika wiki 2 hawa nawatenga broiler peke yao na Sasso peke yao, kwa sababu Sasso bado watakuwa wanaendelea kula starter. Alafu broiler wataanza kula grower. Tunaelewana jamani? Mimi nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Sasa endelea kuenjoy. Shusha kamera chini. Hapo tuna Sasso na broiler. Huu moto tutakuwa tunaendelea kuangalia. Ukisha umechochea zile kuni. Wewe umechukua mkaa kuja chochea. Chochea moto wake mwingi pale kusudi mkaa uendelee kuongezeka. Hatutumii mkaa wa kupikia chakula. Tunatumia mkaa wa magogo. Kwa hiyo hapa tutakachokuwa tunafanya tunakuja tuchungulia moto. Moto ukipungua, sababu moto ni wa kuni. Kwa hiyo unaisha, ukiisha unabaki majivu, tunaongeza moto, tunaongeza moto hivyo hivyo ili kwamba chumba kiendelee kuwa na joto. Baada ya hapo tunalala, hatulali kwenye keji sisi. Tunalalaje kulinda kuku? Ha. Hatulali humu. Hatulali kabisa humu. Mungu ni mwaminifu. Tunamshukuru Mungu. Kesho na kesho kutwa tutaleta mzigo mkubwa, Mungu akitufanyia upendo. Sawa jamani? Nawapenda.